Hello, Tanzania. My name is Amina Jige, 24 years old, contestant of Miss Tanzania 2023. I believe that education itself is not enough. That's why I came up with my project that deals with reducing the number of poverty proportional to the one of unemployment. Hey, wasichana, yani mmekakata kunisaidia. Ndio maana hamna ajira.
Jamani, nini tena hicho? Nini tena hicho?
Mito yenyewe imetoka wapi kwanza hii jamani?
Hii mito madam katupa tuweke foronya.
Jamani.
Afadhali maana nilikuwa naisubiria.
Mnakaa mwingine huyu kukakaa tu hana kazi.
Jamani, mimi nilikuwa najiandaa.
Ajira zenyewe hakuna mjini, afu tuhangaike tena na ajira. Sio
Hapo sasa.
Wewe umejuaje kama hamna ajira?
hakuna. Mimi na mfano wa kaka
Umetafuta.
Mimi mwenyewe mwaka wa 5 niko nyumbani ndugu yangu.
yangu kwa sababu kaka yangu mimi ana profession mbili, lakini hakuna alichokipata mpaka leo hii, na anazunguka tu kwenye makampuni huko.
Sasa amefanya juhudi gani sasa kubadilisha hiyo hali?
Kweli?
Si
Kwa sababu ulimwengu kila siku unabadilika.
anafanya application baadhi, lakini mpaka dakika hii hajapata.
Hebu naomba mtu hapo mwingine.
Ndio changamoto ya nchi yetu ndugu yangu, tutafanyaje sasa?
Sasa ni kwa
Hey, sisi ambao tunamaliza chuo sasa hivi nipo mwaka wa 5 na sijui hata naenda kufanya nini huko mtaani.
na ndo tishio mpaka kesho yani.
Wewe una shida?
Yaani pressure.
Nakuonea huruma maana utaswakwa.
Pole sana.
Wanasema the pressure is getting worse.
Sasa niwaambie sasa, kila siku vijana wanalalamika hivi hivi, na sidhani kama kuna mtu atakaye kuja kutusaidia kutuambia kwamba he, kuna kazi pale, nenda ukachukue.
Kweli.
Unatakiwa wewe umove na mazingira yaliyoko sawa, ukae ujue, utafakari kwamba ajira naipateje. Kama unaweza kuitengeneza wewe mwenyewe unaitengeneza, ndo
Ndio kujiajiri huko au?
Sasa unatengenezaje ndugu yangu?
kujiajiri kwenyewe huko.
Huna hata hela.
Unatakiwa ujiangalie mtaji. Wanakwambia mtaji, wanakwambia mtaji unaweza ukawa hela, lakini mimi ninavyoamini mtaji wako wa kwanza ni akili yako, jinsi
Connection wanasema.
Hapana, sidhani, maana watu wengi wanatumia hela kujiajiri,
unavyoitumia. Of course hela inatumika, sijasema kama itumiki, lakini sasa ile akili sasa jinsi ya kuipata hiyo hela ndio inakuwa kitu cha kwanza cha kufikirika.
Nitakupata ndugu yangu.
Kwa hiyo ukisema kwamba siwezi kufanya biashara kwa sababu sina hela, huwezi kufika popote, kwa sababu unatakiwa uanze kufikiria unaipateje hiyo hela.
Kwa hiyo unasema mtu awe na elimu kwanza au?
Na ehe, elimu ni muhimu sana, lakini sijasema kwamba elimu ni kila kitu, kwa sababu ndo kama hivi kila siku mnasoma, huyu na madaftari yake haya hapa, lakini
Wewe acha, yani mimi mpaka nimeamua kurudi chuo kusoma maana
lakini naomba nikukatishe, lakini kuna watu wamepita na wana maisha mazuri bila elimu.
sijui kama hiyo ajira nitaipata.
ni
Sasa
Of course.
kweli umeongea shoga yangu, umeongea.
mimi sidhani kama ni elimu peke yake ambayo inaweza kusaidia sisi kupata ajira.
Ni kweli, lakini haimaanishi ile elimu ya shule sijui kuanzia darasa la kwanza sijui mpaka la ngapi.
Mpaka chuo kikuu.
Elimu saa nyingine tunaitoa hata nyumbani, hata kwenye mazingira yetu hivi, kwenye jamii unaipata elimu, kwa sababu elimu ni ile hali ya kupata ujuzi. Kwa hiyo sehemu yoyote elimu unaweza ukaipata, lakini elimu haikufanikishi upate kila kitu katika ulimwengu, sana sana hizo ajira.
Sasa Amina, sasa tunafanyaje kwenye hilo swala la ajira jamani?
Kwa kweli ya kufanya mimi nahisi yako mengi, ila kwanza cha msingi mimi nahisi tuangalie elimu yetu jinsi inavyotupeleka huko mbele. Tuhakikishe kwamba kile tunachosomea ndio hicho ambacho tunaweza kukutana nacho mtaani.
Ndio.
Lakini kuna vitu vingine vingi sana sana kama vipaji vyetu hivi. Tumekuwa katika tamaduni siku hizi yani ya kwamba elimu ndo kila kitu. Ni kweli elimu ni kila kitu, lakini ukisema nitumie ile elimu niloko nayo kuendeleza kipaji changu unafika mbali sana.
Ni kweli lakini
Kweli.
Yaani ukiangalia kwa mfano mimi nilivyomaliza nikawa sina ajira, nikasema ngoja nitumie kipaji changu. Lakini siku hizi kuna vihela bwana tunaingiza.
Kweli.
Hata kwa mfano wewe sasa jiangalia hapo. Wewe unasoma architecture
Architecture
Nimefanyaje tena?
alafu na umisi vipi?
Architecture na umisi.
Yani
sielewi, maana
huyo kazi anayo huyo.
Wanasema
sio poa.
Sasa wewe dokta wetu wewe.
napiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Wewe dokta wetu wewe.
I was once a victim of unemployment, and I believe if we focus more on improving the manpower due to the one that we have to learn more skills and increase more talent into our community, that is where we can reduce the number of poverty in our community. I believe there is nothing that we all as a community cannot be able to accomplish if we work together. So from there on, I want to welcome all of you to join me with my project so that we can accomplish and reduce the number of poverty proportional to the one with unemployment. Thank you very much. Miss Tanzania 2023, urembo ni heshima.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Diana Umeme, nina umri wa miaka 22, ni mshiriki wa mashindano ya Ulimbwende Tanzania, nikimaanisha Miss Tanzania mwaka 2023, ninayetokea kanda ya Dar es Salaam na kuwakilisha wilaya ya Ilala. Mradi kazi wangu unahusu ajali na usalama barabarani.
Shosti.
Be.
Afu unajua mchana ulipokuwa unatembea yani umenishtua mpaka nikasema wewe nusu kidogo ungeanguka eti. Mambo ya ajali hayo saa hizo unataka kutuletea.
Hey, nimekumbuka jamani. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018. Ilikuwa Kibaha, kuna sehemu inaitwa Visiga kwa Kipofu. Kuna ajali ilitokea. Yaani ilikuwa hivi, Barabarani kulikuwa kuna magari mengi yamepaki kwa sababu ya foleni. Sasa kuna muda alikuwa anaruhusiwa yatoke. Bodaboda ilipotokea, si ndio ikataka kuovertake lori. Lori likamrusha bodaboda kichwa pembeni, kiwiliwili pembeni. Sasa unajua mwili yani ile kama unataka yani ndani unatetemeka ni ile sasa yani wewe. Si unajua kuchinja kuku?
Damu zinaruka.
Yes.
Kuku anavyokuwa kiwiliwili chake kinavyokuwa ndio ule binadamu alivyokuwa.
Damu zinaruka.
Mungu wangu.
Yenyewe.
Hivi kwa nini hizi ajali zinasababishwa na kitu gani jamani? Yaani kila siku ajali ajali mpaka tunachoka.
Unajua nini? Licha ya madereva kuwa na uzembe barabarani, sisi pia watumia barabara, ikimaisha tunaovuka, ukichanganya na madereva bodaboda, madereva wa malori, wa madaladala, wa magari binafsi ni wazembe. Utakuta mtu sehemu kuna zebra, anatakiwa asimame mtu avuke, gari haisimami na mtu anataka kuvuka.
Na ni wabishi.
Mpaka hapo hujagongwa.
Alafu kama pale Ubungo Mataa pale pale.
Yes.
Yaani pale kama matrafiki wanaweza wakawa wamekaa pale kwa wingi kama walivyo kwenye barabara za kawaida, itasaidia kwa sababu pale bodaboda wanakuwaga hawanaga utaratibu. Yaani ni wanaenda wanaingia pale, unajua pale it's very dangerous kwa pale.
Afu Abi, naona na matrafiki waga wanaruhusu tu wanapita boda, wanawaangalia tu wanapita.
Ya, wanasema bodaboda hanaga nini barabarani?
Anakutana na bonge la lori. Yaani hawamsimamishi,
Yaani hanaga sheria
Anaga
anapita tu.
sijui, yaani yeye ni
ya afu nashangaga hivi kwa
Hapana.
popote.
nini? Kwa nini?
Sheria za barabarani zinawekwa kwa ajili ya wote, watumiaji wa miguu, watumiaji wa vyombo vya usafiri cha aina yoyote ile. Ndio maana katika zile alama za michoro kuna mchoro unaoonyesha mtu avuke, kuna mchoro unaoonyesha chombo kivuke. Na ndio maana kukawa kuna taa ya kijani
Njano.
zinaonyeshaga mtu anaruhusiwa kupita, taa nyekundu magari yasimame. Lakini utakuta sasa bodaboda taa ya kijani mtu anavuka naye huyo fyu.
Anapita.
Sema mimi naona yani kuondoa yote inabidi sometimes pia hawa bodaboda waelimishwe. Sometimes wanakuwa wanalack ile elimu ya barabarani. Kwa unakuta tu mtu hajasoma, hana yeye ndo kaamua kuweka kwa ajira yake kwamba kuwa na bodaboda. Tena hana hata ile elimu ya barabarani. Kwa hiyo ni wanaendesha tu kiuniuni tu. Kwa hiyo education sometimes is very important.
Hivi unahisi hicho tu kinatosha?
Licha ya nanili, licha ya
Kinatosha wapate elimu peke yake au nini kifanyike hapo zaidi?
Tunaweza ukafanyika kitu vingine, lakini elimu ni one of the thing ambayo kitabeba kila kitu kwanza.
Elimu
Kwa sababu ile elimu inamsaidia yeye mwenyewe ajue ni sheria gani ya kufanya, ni kitu gani sio cha kufanya.
Mimi nahisi matrafiki wawe wakali mabarabarani.
hapana. Mnajua nini? Kwenye elimu kuna elimu, yani tuseme uwezi ukampa bodaboda elimu, usivuke hapa kwa kumwambia. Kuna kitu kinaitwa mafunzo kwa vitendo.
Yeah, sure.
Mimi siwezi nikakaa hapa nikasema Agnes usipite hapa, nimekaa tu, lazima nikwambie Agnes usipite hapa. Ukipita litakutokea 1 2 3. Ndio hiyo barabarani.
Na sheria ichukuliwe, na sheria
Basi na sheria
Bodaboda
ichukuliwe,
zifuatwe.
isipite hapa.
ichukuliwe polisi.
Bodaboda ukipita walipishwe fine.
Kwa sababu
Tena fine sio zile walizozizoea. Tumezoea kutoa shilingi 5,000 sijui nini.
Hata milioni 5.
Fine kubwa zile ambazo unajua kabisa bodaboda akiambiwa lazima ataogopa, yani lazima aogope kuvunja sheria za barabarani.
Milioni 5 au selo.
Na sio bodaboda tu, hata magari binafsi, waendesha daladala.
Hata hizi bajaji unakuta ni kadogo.
alafu pia kitu kingine ni kwamba unakuta tu hata mtu hana leseni, hana mafunzo, ni yule tu kachukua kajifunzia tu mtaani mtaani. Anapoingia barabarani hajui zile sheria, kwa sababu mimi naona yani hapo inatakiwa pia matrafiki wawe makini sana kukagua ile leseni, sijui mtu ana element mbili, maana unakuta bodaboda anaendeshwa abiria ana element. Na pia sometimes maabiria na wenyewe anapandishwa kwenye bodaboda anaona hana element na amefurahi na anaendelea, kwa sababu na abiria wenyewe pia wanatakiwa wawe
Unajua Abi,
okay, mi
makini kwenye
Abi kuna kitu hujajua.
nadhani pia ni nanili mfumo wa maisha wetu tulioishi.
Ile
Unajua tumeishi kwenye mazingira ambayo kila mtu anakuwa kwenye mazingira yake. Wengine kweli wamekuwa kwenye elimu na wengine hawajakuwa kwenye elimu. Sio kwamba watu hawana elimu. Watu wana elimu lakini kuna ignorance, tunapuuzia. Kwa mfano mimi ni shahidi, sisi wote ni mashahidi. Wewe mwenyewe unaweza ukatumia chombo cha usafiri, kwa mfano bodaboda. Mara ngapi tunapewa element lakini unasema no, kwa sababu sisi ni wadada, au saa ingine unajiona ni
Chafu.
sometimes nywele.
mrembo, nimeweka my baby
Yeah.
Ya kweli
hairs, sitaki kuvaa element.
Alafu
So sisi ni wazembe.
Alafu pia mnajua hizi ajali pia zina athari.
sana.
yeah, sana.
Elimu kuhusu usalama wa barabarani ni jukumu letu sote. Ikiwa kama kauli mbiu ya taifa, kupitia mimi na wewe na jamii kwa ujumla, tunaweza kuleta mabadiliko juu ya kupunguza ajali za barabarani. Miss Tanzania 2023, urembo ni heshima.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Rose Dickson, nina umri wa miaka 21, ni mshiriki wa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania 2023. Mradi kazi wangu unahusu magonjwa yasiyoambukiza hasa hasa kisukari.
Hey, jamani, tunyweni hata chai ikiwa tunapiga story.
Wow.
Taratibu sije kaungua.
Asante.
Muton, Muton. Nakuletea.
Asante. Wow, afu chai ya maziwa.
Ya maziwa.
Maziwa. Sitaki kutegemea kama alituandalia. Siku nyingine huwa anakataa unajua. Sijategemea.
Hukutegemea, kwani sio usitegemee?
Siku nyingine huwa anatuacha tu, hatupi chochote.
Nani Muton?
Yeah.
Mchoyo mchoyo.
Last time ilikuwaje? Hakutupa kitu.
Maji ya kunywa.
Imekuwaje leo?
Nimeamua jamani.
Umeiandaa wewe hii?
Nimeandaa mimi.
Asante.
Karibuni.
Je, sukari maana Moto ni sukari.
Asante. Chai ya maziwa sukari.
Si ndio kisukari chenyewe hiki sasa.
Imezidi.
Imezidi kidogo eh.
Wewe ningekwambia ukinywa chai yenye sukari unapata kisukari.
Ah, kumbe sio hivyo.
No, wewe ulisikiaje?
Sije nikaongea hivyo kwa sauti tena.
Kwani kisukari kinasababishwa na nini?
No, hapana.
Kinasababishwa na nini kisukari?
Yaani, unajua kula vitu vyenye sukari nyingi haimaanishi kwamba utaugua kisukari, lakini sio nzuri kwa afya yako pia.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa unapenda kula vitu vyenye sukari nyingi sana una gain weight. Na ukigain weight ndio chanzo cha kupata nini?
Eh,
Kisukari.
sukari.
Ila haimaanishi ukila sukari nyingi unakuwa na kisukari.
Eh, sikuwa najua.
Sababu za kisukari ni nini?
Sababu ziko nyingi ndugu yangu, ziko nyingi sana. Ukiachia hiyo ya kula vitu vyenye sukari nyingi. Pia kisukari unajua kinarisishwa eh? Unaweza, yani ni kama ni ile kitu inayotembea kwenye familia kabisa, yani iko kwenye vile vinasaba. Kwa hiyo unaweza yeah.
Eh, yaani ni sawa sawa na mtu ambaye anaweza akalisi pumu labda na kisukari hivyo hivyo.
Yes. Na hiyo ndio inasababisha vifo vingi vya sukari vinatokea kwa sababu unajua huwezi ukajua tu mapema kwamba umezaliwa na sukari bila kwenda kucheck afya yako.
Mm. Bila kucheki.
Lakini sisi hatuna hiyo tabia kuangalia afya zetu. Kwa hiyo unakuta mtu kisukari kilikuwepo, hajaenda kucheck afya yake, hajapata ushauri wote wa kidaktari na wataalamu wote wa afya.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta hivyo. Alafu pia unajua sisi tuna mtindo mbaya sana maisha. Yaani kwenye jamii nyingi za Kitanzania, jioni hiyo ni
Wali.
Ni sheria.
sheria, lazima tule wali.
Lazima bana.
Yeah, alafu unakuta mtu mchana ametoka kula ugali.
Ni chakula chetu
Tutakula nini sasa?
Kwani kina shida gani?
sasa.
Wali ina shida gani?
Zile zote ni wanga, yaani zile zote ni wanga zinaenda kukaa mwilini. Kama
Ila nikila afu nikafanya mazoezi sinakuwa niko sawa.
sasa ni wote wanafanya mazoezi? Sio wote wanaofanya mazoezi. Unakuta ni mtu kaamka asubuhi, kala miogo. Miogo sasa hivi ndio iko available, very available. Yeah.
Kabisa, kitafuno cha asubuhi hii inajulikana.
Miogo. Yes, miogo.
Tena sisi wanachuo,
Mchana unapiga ugali.
Yaani
miogo yako ya buku tu.
Mchana unapiga ugali, jioni unapiga wali. Haya, wewe ndo mtu umebanwa na masomo muda wote. Muda wa mazoezi unafanya saa ngapi?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo zile wanga zinapokuwa zimejaa na hauzifanyii mazoezi, hauzifanyi zikayeyuka, kisukari kinakunyemelea. Afu kisukari na pressure ni kama kaka na dada. Kwa hiyo utakapokuwa na kisukari na pressure ipo. Kwa hiyo ni wewe ujiandae tu, kama utunze afya yako vizuri, ujiandae kuwa na hivyo vitu vitakushambulia mpaka ukome.
ana tofauti ya mtu ambaye anapata kisukari na mtu aliyerithi kisukari ni nini?
Ni
Ni
Hawana tofauti kwa sababu mtu aliyekipata kisukari ukubwani na mtu aliyerisi kisukari udogoni, yani zile dalili ni zote, yani dalili ni sambamba,
Effects, yani matatizo ambayo labda yatamface yule ambaye amezaliwa nayo na yule ambaye hajazaliwa nayo.
ni yale yale, kwa sababu kama wewe kula sana utakula sana, kama kinga yako ya mwili kushuka itashuka, yani ni kitu kile kile. Ila sema sasa sukari yenyewe pia ikizidi kwenye damu, unajua ni ukiwa na ugonjwa mmoja lazima ugonjwa mwingine uzaliwe.
ndio.
Kwa hiyo ile sukari inapokuwa imezidi kwenye damu, insulin yako inapokuwa imefeli kabisa, sukari inazidi kwenye damu, inaweza kusababisha hata matatizo ya akili. Ugonjwa unaitwa dementia. Yaani ukipata ugonjwa, my dear, mwe mnaenda kucheki afya zenu.
Mi naona jamii inahitaji elimu ya kutosha, maana watu wengi tu, yani tumekazania chakula chetu ni mchana ugali, usiku wali,
Kabisa. Wali.
Jumapili pilau.
hatufanyi mazoezi, ni chakula ambacho yani tumekizoea.
Na ni muhimu sana familia zetu hizi ziwe zinafanya check up mara kwa mara, kwa sababu kama matatizo kama hayo yanakuwa yanamkumba mtoto akiwa mdogo, au hata wewe unaweza ukakumba ukiwa kwenye hali hii, lakini ufahamu kwa sababu hospitali huwa hatuendi.
Na mikakati nilionayo katika kuhakikisha kwamba jamii yangu inapambana na huu ugonjwa hatari wa kisukari. Kwanza kabisa nitashirikiana na wahudumu wa afya na wanaharakati wote wanaohusika katika sekta hii ya afya. Ya pili, nitashirikiana na wanasiasa katika kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huu hatari wa kisukari. Ya tatu, nitaanzisha vikundi vya mazoezi ambapo jamii yote itaweza kushiriki na kuendelea kupata elimu hii juu ya ugonjwa huu wa kisukari. Na ya nne, nitaanzisha vipindi mbalimbali vya afya ambavyo vitakuwa vinafikia jamii yangu moja kwa moja na kuendelea kupata elimu hii ya ugonjwa wa kisukari. Hivyo basi, mimi kama mrembo na mshiriki wa mashindano haya ya Miss Tanzania mwaka huu 2023, ninaiomba jamii kunipokea na kunipa ushirikiano, kwani peke yangu sitoweza. Miss Tanzania 2023, urembo ni heshima.